Hamza Yusuf, KTN Arabia, Mandera.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wameendelea kuishutumu serikali kwa wanachosema ni kuendeleza utekaji nyara wa wakosoaji, jambo ambalo wataendelea kulipinga vikali. Viongozi hao waliyasema haya walipomtembelea mwakilishi wadi wa bunge la Wajir Yusuf Ahmed Hussein aliyeripotiwa kutekwa nyara kwa takriban miezi 6 kabla ya kuachiliwa huru Jumamosi. Yusuf yupo katika hospitali ya Nairobi anapopokea matibabu.
We've just been to see Mheshimiwa Yusuf, MCA for Dela Ward in Wajir County. We join fellow Kenyans in thanking God for sparing his life. He has spent the last 6 months in unlawful custody. We want to condemn in the strongest terms possible his illegal abduction.
The family that has gone through a lot of trauma, not knowing whether their son is dead or alive. A family that had actually been shown a dead body and had actually almost gone into mourning the death of their son, only to discover that he was still around and he had been abducted and held in detention without trial for 6 months. This is what we're here to condemn.
Wakazi wa Cherus.